Sekta ya uvuvi, na Tafico ni shirika ambalo mwanzo lilipata mafanikio makubwa. Changamoto tulio nayo sasa, tuna idadi ndogo sana, idadi ndogo ya meli zinazoshughulika na uvuvi. Tukiwa tunaendelea kuongeza idadi ya meli za uvuvi, lakini pia sasa tunajikita kuwafungulia fursa wavuvi kwenye uvuvi wa bahari kuu, ambapo serikali kufikia mwezi Machi mwakani tutakuwa tayari tuna meli mbili za uvuvi wa bahari kuu. Kwa hiyo wavuvi wote ambao mmeamua kuvua mpaka bahari kuu, kaa tayari ili tuendelee tuingie kwenye sekta ya uvuvi kwenye bahari kuu. Sekta ya viwanda, ndugu wananchi, mnajua kwamba serikali yetu inaendelea na sera yake ya uchumi wa viwanda. Sekta hii ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kuboresha maisha ya wananchi. Duniani kote sekta ya viwanda ndio chimbuko la maendeleo ya haraka haraka. Hata kuongezeka kwa uchumi wetu kwenda uchumi wa kati kumetokana na mchango wa viwanda vilivyojengwa hapo nchini. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema umeshajenga kiwanda, wataka kujenga kiwanda cha madawa. Simamia hilo ili kiwanda hicho kisimame na kizalishe, kwa sababu uwepo wa kiwanda tunapata uchumi, uwepo wa viwanda bidhaa inayozalishwa tunapata kwa gharama nafuu, lakini uwepo wa viwanda ajira zinakuwa nyingi, kwa sababu viwanda mara nyingi vinachukua watu kuanzia 100, 200, 1000. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ambayo pia serikali inajitahidi kuhakikisha tunapanua wigo. Kwa nchi ambayo inategemea kilimo kama Tanzania, ni muhimu sana kuweka muhimili huu wa viwanda kuwa ndio muhimili imara, na tunatarajia viwanda hivi vitakapokuwa vimeshakamilika maeneo karibu yote na viwanda mikoani, tutaanza kuona sasa hata mzunguko wa fedha kwenye ngazi za wilaya, vijiji, mzunguko utakuwa mkubwa sana. Na leo hii nimeona mambo makubwa sana. Nimemwona mjasiriamali mmoja kutoka Kishapu ametengeneza mtambo wa kuchakata katani. Mara nyingi mitambo yetu tulikuwa tunaagiza China, Vietnam na Ujerumani, lakini leo kumetokea Mtanzania wa kawaida anatoka Kishapu ametengeneza mitambo iko pale imejaa ya kuchakata katani. Anaanza ile nachambua, ametengeneza mtambo wa kusafisha, ametengeneza limtambo la kufunga ule robota la katani. Kwa kweli nataka niseme nimefurahishwa sana na ubunifu huu ambao sasa Watanzania tunao. Na huyu mjasiriamali huyu, Wizara ya Viwanda na Biashara, msiondoke hapa bila ya kumuona, kumsikia vizuri, kuona changamoto zake, na muweke mkakati wa kumsaidia Mtanzania huyu ili azalishe mitambo hii iende kwenye maeneo yanayolima katani na itumike na wajasiriamali wadogo, lakini pia apate faida, aone faida ya ubunifu wake kwa nyie kuanzisha mfumo mzuri kwa kutumia chombo chenu cha SIDO, kumtumia huyu SIDO ipate utaalamu na yaingie kuwa ni mmoja wa watengenezaji, na hiyo brandi yake isipotee. Hata kama SIDO mtaingia humo, hatambulike yeye na ubunifu huo. Hatuwezi kuwa na utamaduni wa wazungu wanakutoka huko wanakuja hapa wanavumbua vitu tulivyo navyo, halafu na sisi wenyewe tukaumizana humu ndani. Mtu anavumbua, mnaichukua nyewe, mnanyang'anya na hiyo brand. Hapana. Kwa hili nitalifuatilia kuona kwamba Mtanzania huyu ufundi wake aliyoubuni unapewa na jina lake. Kama wazungu wanaita engine kwa jina lao la Lister, alafu tukaita Lister engine, basi huyu kama ndio Masanja, basi isomeke Masanja engine. Na nyie SIDO muendeleze hiyo brand ya Masanja engine, na akitengeneza isambazwe Masanja engine, na wale wanataka kununua waende wakanunue engine ya Masanja. Tunaweza kuwahamasisha wabunifu wengi wa Tanzania kwa sababu tayari kwa tunaanza kutambua ubunifu unaotumika na kuutumia kwenye mahitaji yetu ya kila siku. Kwa jambo hilo, Wizara ya Viwanda ni muhimu lichukue mnalifanyia kazi. Ndugu wananchi, serikali itaendelea kuhamasisha uendelezaji wa ujenzi wa viwanda hivi hapa nchini Ili sasa tuweze kuwa na viwanda vingi zaidi. Hadi sasa tuna jumla viwanda vipya 8477. Tumeanzisha viwanda vya kati ambavyo vinajumuisha viwanda vikubwa 201, viwanda vya kati 460, viwanda vidogo 3406 na vile vidogo sana viko 4410. Lakini pia tumeweza kuzalisha ajira zaidi ya 306,180 kupitia viwanda hivi vyote vikubwa, vya kati na vidogo. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 20.2. Bado tuna kazi ya kufanya. Nataka niwahakikishie Watanzania, bado serikali yenu itafanya na ina uwezo wa kufanya.